Mbunge wa jimbo la Kisarawe Dr. Selemani Jafo ameridhishwa na kasi inayoendelea, hivyo amemtaka mkandarasi aendelee kuharakisha kumalizia ili mvua itakapoanza kunyesha wananchi wasipate changamoto tena.
Lakini baada ya kuona spidi hairidhishi, ilibidi tutoe maelekezo maalum kwamba kazi iende kwa kasi na swala zima la umwagaji wa nguzo uanze kuendelea. Na tukatoa deadline la leo, hii ndio ilikuwa siku ya kumwaga nguzo. Nikiwa mbunge wa jimbo la Kisarawe nimefarijika sana kwa sababu leo hapa wakandarasi ameleta vifaa vyote na kazi ya umwagaji nguzo inaendelea. Imani yetu kubwa sasa safari ya kwenda kukamilisha daraja la Kitomondo linaweza kufikiwa. Tufahamu kwamba daraja hili ni muhimu sana, kiunganisho kikubwa sana kati ya kata Mzenga na kata ya Mafizi. Bila daraja hili wananchi huwa wanateseka sana. Wengine wakati mwingine maji yanakatisha hapa, watu wanakuwa wamegawanyika, inabidi mtu abaki upande mwingine wa pili hata kama makazi yake yako upande mwingine. Kwa hiyo hii ni ufumbuzi katika kata hii ya Mafizi. Nifarijike sana na timu ya wananchi wote kutoka kata ya Mafizi na kata ya Mzenga ambao hakika leo tumejumuika kwa pamoja kuhakikisha kwamba kazi hii ambayo imekuwa ni kero kubwa sana kwa wananchi wa eneo hili leo hii inapata ufumbuzi, na mwisho wake ni kwamba mara baada ya umwagaji nguzo hapa kazi ya kujaza ya kuweka slabu itafuatilia. Tuna imani kwamba ndani ya wiki hizi mbili zitakuwa tumeshakamilisha na uwekaji wa slabu. Mwisho wa siku kwamba kuhakikisha daraja hili sasa hata mvua ikija liweze kuendelea katika swala zima umaliziaji ya hatua za mwisho kwa ajili ya wananchi waweze kupata huduma vizuri.
Dereva siku nyingi baba hii ya Gwata hii. Kwa kweli daraja litakapokamilika tutapita kwa raha sana. Sababu tushawahi kukaa siku tatu hapa tunasubiri maji yapungue ili tupite. Siku tatu tumekaa hapa katika daraja hili tunasubiri maji yaishe. Kwa hiyo itapokuwa iko okay, nadhani itakuwa safi sana.
Naitwa Amina Ramadhani Mlisho na ni abiria kwenye gari hii kutoka Dar es Salaam naenda Gwata. Kweli hapo ujenzi wa daraja tumeukuta unajengwa na viongozi wako hapa wamesimamia. Kwa kweli tuna adhabu kubwa na njia hii. Adhabu tulionayo ni kubwa. Endapo ujenzi huu utakapokamilika, tutajaliwa kuwa na njia nzuri. Tutashukuru Mwenyezi Mungu kama daraja hili litapendeza, itakuwa safi, ili tuepukane na adhabu hii. Tunamshukuru mheshimiwa kwa vile yupo, tunaona yuko bega kwa bega na sisi wananchi. Tunamshukuru sana. Aendelee hivyo kwa bega kwa bega na sisi ili tupate njia iliyothabiti.
Mariam Songoro.
FM kutoka Tabata, Dar es